Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahali popote mlipo. Tutakuleteni hii leo taarifa zipatazo nne ambazo zitatanguliwa na uchambuzi wa matukio yaliyotokea hivi karibuni, ambapo ni mpambano baina ya Yemen na Israel, Israel na Hezbollah ya Lebanon na Gaza, yani Hamas wakipambana na Israel ndani ya Palestine. Baada ya operesheni iliyofanywa na jeshi la Yemen katika ardhi ya Palestine zinazokaliwa kwa mabavu na Israel kwa kutumia ndege isiyokuwa na rubani, makundi ya wanamukawama katika eneo la magharibi mwa Asia yametangaza uungaji mkono wao kwa hatua hiyo na kuonya utawala wa Kizayuni kuhusu kuendeleza vita. Katika taarifa yake, harakati ya Hizbullah ya Lebanon imeashiria mashambulizi ya anga ya utawala wa Kizayuni wa Israel huko Hudaida nchini Yemen na kutangaza kuwa hatua hiyo imetangaza na kutengeneza mwanzo wa awamu mpya ya mapambano katika eneo hilo. Taarifa ya Hizbullah imeeleza kuwa shambulio hilo linakamilisha uchochezi wa Marekani na uchokozi wa Uingereza dhidi ya Yemen na kuendeleza mzingiro wa miaka mingi dhidi ya nchi hiyo. Hizbullah imeongeza katika taarifa yake kwamba shambulio hilo ni uthibitisho wa umuhimu mkubwa wa mhimili wa mukawama katika eneo zima la magharibi mwa Asia. Mfuvumko wa Kataibu Hizbullah ya Iraq imelaani mashambulio ya anga ya utawala wa Kizayuni wa Israel katika mkoa wa Al-Hudaida nchini Yemen na kutangaza kuwa iko tayari kukabiliana na adui mzayuni katika nyanja zote. Taarifa ya Kataibu Hizbullah imeeleza kwamba shambulio la utawala wa Kizayuni dhidi ya Al-Hudaida ambalo limefanyika kwa msaada wa Marekani na nchi washirika wake ni thibitisho la kukata tamaa kwa utawala wa Kizayuni. Siku ya Jumamosi tarehe 20 Julai 2024, ndege za kivita za utawala wa Kizayuni wa Israel zilishambulia mji wa bandari wa Al-Hudaida huko magharibi mwa Yemen. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vinasema kuwa shambulio hilo lilitekelezwa na ndege 20 aina ya F-35 zikiwa zimebeba mamia ya tani za mabomu. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya ya Yemen, watu watatu wameuawa na wengine 85 walijeruhiwa katika shambulio hilo la anga la utawala wa Kizayuni katika mkoa huo wa Hudaida nchini Yemen. Msemaji wa jeshi la Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree, amesema mashambulizi hayo yamelenga taasisi za miundombinu ya kiraia kama majengo, maghala ya mafuta na kituo cha umeme katika mkoa wa Al-Hudaida. Saree amesema vikosi vya jeshi la Yemen vitajibu uchokozi huo na havitasita kulenga shabaha muhimu za adui Israel. Amesisitiza kuwa sasa anga la Tel Aviv si salama tena kwa Wazayuni. Amesema vikosi vya jeshi la Yemen vimejiandaa kwa vita vya muda mrefu na adui hadi uchokozi dhidi ya Gaza utakapokoma, mzingiro uondolewe na uhalifu wote unaofanywa dhidi ya watu wa Palestine katika ukanda wa Gaza ukomeshwe. Jeshi la Yemen na makundi ya mukawama yamekuwa yakishambulia ardhi ya Palestini inayokaliwa kwa mabavu na Israel pamoja na meli za Israel au meli zenye mfungamano na utawala huo ghasibu tangu tarehe 7 Oktoba wakati Tel Aviv ilipoanzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Jeshi la Yemen pamoja na vikosi vya harakati ya Ansarullah vimetangaza kuwa havitaruhusu meli za makampuni ya magharibi kuelekea Israel kupitia Bahari Nyekundu kwa ajili ya kusaidia utawala wa Kizayuni, si kwa bidhaa wala si kwa silaha. Mchakato wa kusimama kidete na operesheni ya makundi ya mukawama dhidi ya Israel unazidi kuchukua sura pana kila siku, na viongozi wa utawala huo wamekiri kwamba hawawezi kukabiliana na harakati hiyo. Mshikamano na ushirikiano wa makundi ya mukawama umeutia hasara kubwa isiyoweza kufidika utawala wa Kizayuni na kuyatumbukiza maeneo yanayokaliwa kwa mabavu katika mgogoro wa kiuchumi usio na kifani. Operesheni ya mashambulizi ya makundi ya mukawama yamepelekea kufungwa bandari ya Eilat ya Israel kiasi kwamba utawala huo sasa hauwezi kutumia bandari hiyo ya kistratejia kusafirisha au kupokea bidhaa. Shambulizi la ndege isiyo na rubani ya jeshi la Yemen huko Tel Aviv imedhihirisha wazi udhaifu wa mifumo ya ulinzi wa jeshi la Israel kiasi kwamba gazeti la kila siku la Kizayuni liitwayo Calcalist limemnukuu afisa wa ngazi za juu wa jeshi hilo bila kumtaja jina akisema kuwa operesheni ya ndege isiyo na rubani ya Yemen iliyopiga mji mkuu wa Israel Tel Aviv inahesabika kuwa ni Oktoba 7 nyingine. Muda mchache tu baada ya ndege ya Israel kuishambulia Yemen, msemaji wa jeshi la Ansarullah aliwaambia waandishi wa habari kuwa vikosi vya jeshi la Yemen vimeapa kuendeleza operesheni zinazoiunga mkono Palestina baada ya utawala haramu wa Israel kushambulia maeneo ya raia katika nchi ya Yemen. Msemaji wa jeshi hilo Brigedia Jenerali Yahya Saree aliyasema hayo siku ya Jumamosi, Julai 2024, saa chache tu baada ya ndege za kivita za Israel kuyashambulia majengo, vituo vya mafuta na kituo cha umeme katika mkoa wa Al-Hudaida magharibi mwa Yemen na kuua watu kadhaa. Jenerali Saree ameyataja mashambulizi hayo ya anga kuwa ni uchokozi mbaya ambao umelenga miundombinu ya kiraia. Afisa huyo ameongeza kuwa vikosi vya jeshi la Yemen havitasimamisha operesheni za kuwatetea ndugu zao huko Gaza bila kujali matokeo na athari zake. Jeshi la Yemen limekuwa likishambulia ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israel pamoja na meli za Israel au meli zenye mafungamano na utawala huo ghasibu tangu tarehe 7 Oktoba ya mwaka jana 2023, wakati Tel Aviv ilipoanzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Brigedia Jenerali Yahya Saree amesema vikosi vya jeshi la Yemen vitajibu uchokozi huo mbaya na havitasita kulenga shabaha muhimu za adui ndani ya Israel. Wakati utawala wa Kizayuni uliishambulia Yemen siku ya Jumamosi, Julai 2024, vikosi vya wanajeshi wa Yemen navyo bila kuchelewa vimeipiga kwa mara nyingine tena kwa kutumia makombora ya ballistic bandari ya Eilat kusini ya maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu ya utawala haramu wa Israel katika operesheni ya kulipiza kisasi cha piga ni kupige. Msemaji wa vikosi hivyo Brigedia Jenerali Yahya Saree amesema hayo mnamo siku ya Jumapili tarehe 21 24 na kueleza kuwa vikosi vya Yemen vimefanikiwa pia kulenga meli za utawala haramu wa Israel na Marekani katika Bahari Nyekundu pamoja na bandari ya Eilat. Jenerali Saree amesema kuwa vikosi vya Yemen vimevurumisha makombora kadhaa ya ballistic ambayo yamepiga kwa usahihi mkubwa sana maeneo kadhaa ya Israel katika bandari ya Eilat. Amesema vikosi vya wanamaji wa nchi hiyo vile vile vimefanya operesheni kadhaa dhidi ya meli na biashara za Marekani, Uingereza na utawala wa Kizayuni wa Israel katika maji ya bahari ya Sham. Saree ametaja meli ya Marekani iliyolengwa kwenye operesheni hiyo kuwa ni Pumba na kubainisha kuwa meli hiyo imelengwa kwa makombora ya ballistic na ndege zisizo na rubani. Brigedia Jenerali Saree amesisitiza kuwa operesheni hiyo imefanikiwa kwa 100%. Amesema vikosi vya Yemen vimefanya mashambulio hayo kujibu mashambulizi ya anga yaliyofanywa na utawala haramu wa Israel dhidi ya mji wa Al-Hudaida magharibi mwa Yemen. Watu kadhaa wameuawa na kujeruhiwa katika hujuma hizo za kinyama za Wazayuni. Yahya Saree amesisitiza kwamba vikosi vya jeshi la Yemen vimejiandaa kwa vita vya muda mrefu na adui mzayuni hadi uchokozi dhidi ya Gaza utakapokoma, mzingiro uondolewe na uhalifu wote unaofanywa dhidi ya watu wa Palestina katika ardhi ya ukanda wa Gaza ukomeshwe. Wakati mapambano baina ya Yemen na Israeli yamepamba moto, ya piga ni kupige, huko Gaza wana mvuvumko wa Palestina, Harakatul Muqawamati Islamia Hamas, wametoa kipigo kikali kwa wanajeshi wa Kizayuni huko Rafah, katika hali ambayo haionyeshi dalili ya kudhoofika wanamgambo hao, kinyume na madai ya Mazayuni. Wanamapambano wa Palestina wametoa kipigo kikali kwa wanajeshi wa utawala wa Kizayuni katika mapigano makali yaliyojiri katika mji wa Rafah Kusini mwa ukanda wa Gaza. Shirika la habari la IRNA limeripoti kuwa mapambano makali yamejiri kati ya wanamukawama wa Falastini na wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israel katika maeneo ya Tal al-Zorab na katika kitongoji cha Al-Saud na huko Baksat magharibi mwa mji wa Rafah. Ripoti ya IRNA imeongeza kuwa wanamapambano wa Palestina wametoa pigo kubwa kwa wanajeshi ghasibu wa Kizayuni huko ukanda wa Gaza na kuangamiza wengi kati ya wanajeshi wa Israel na utawala huo wa Kizayuni wa haramu katika eneo la Rafah. Wakati tunapopata taarifa hii, wanajeshi wa jeshi la Israel walikuwa wamefanya shambulio katika nyumba moja katika kambi ya Al-Jadid huko kaskazini mwa kambi ya wakimbizi ya Kifalestina ya Nusrat katikati mwa ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limeshambulia eneo la kaskazini mashariki mwa kambi ya Nusrat katikati ya ukanda wa Gaza. Katika hali ambayo dhahir ni kukata tamaa, wanajeshi wa Kizayuni wamekuwa wakifanya mashambulizi ya kiholela, ikiwa ni pamoja ya kushambulia makazi ya raia, kambi za wakimbizi na hata katika maeneo ambayo wao wenyewe wamewataka raia kwenda huko na kudai kuwa ni mahala salama, lakini katika hali ya kustaajabisha wanarusha makombora na kuwaua wananchi walioaminishwa kuwa hapo ndipo mahala salama kwa ajili yao. Akizungumzia shambulizi lililostaajabisha Wahuthi katika mji mkuu wa taifa pandikizi la Israel, Tel Aviv, mtaalamu wa masuala ya mapigano ya kijeshi amesema shambulizi la Al-Houthi mjini Tel Aviv linaiweka Israel katika mtanziko. Mtaalamu wa masuala ya kijeshi na kimkakati Meja Jenerali Muhammad As-Samad amesema kwamba shambulizi la kundi la Ansarullah la Yemen katikati mwa mji mkuu wa Tel Aviv kwa kutumia ndege isiyo na rubani ni miongoni mwa operesheni hatari zaidi zilizoikabili Israel tangu tarehe 7 Oktoba mwaka jana 2023. Meja Jenerali As-Samad ameeleza kwamba shambulio la Mahuthi dhidi ya Tel Aviv ni aina yake inayoweka Israeli katika mtanziko na lina athari za kijasusi na kiutendaji sambamba na athari zake katika vita vya kisaikolojia ambavyo vimeonekana wazi kutokana na hofu iliyoenea miongoni mwa wakazi wa jamii ya eneo linaloitwa Israel ambalo linakaliwa kwa mabavu na Mazayuni kwa msaada mkubwa wa nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani. Amesema kuingia droni hiyo katika anga la Israel na kufika katikati mwa Tel Aviv kunatambuliwa kuwa hali mpya inayoashiria hakika ya Israel kutokuwa na hakika ya kuwadhaminia usalama wananchi wao baada ya harakati ya Ansarullah kulenga maeneo ya Eilat na Haifa hapo awali na kuivuka mifumo ya ulinzi, na hata ving'ora vya tahadhari pia vilifeli kutambua shambulio hilo. Mtaalamu huyo wa masuala ya kijeshi amesema Israeli iko katika hali ya vita na utayarifu wake unapaswa kuwa katika kiwango cha juu, hasa mifumo yake ya ulinzi wa rada za anga. Meja Jenerali Muhammad As-Samad amesema kwamba nadharia ya Israeli ya kujilinda imevunjwa na kumomonyoka hata kwa kutilia maanani sisitizo la Ansarullah la kuwa itaendeleza mashambulizi iwapo Israel itaendeleza vita dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Mapema siku ya Ijumaa, Julai 19, 2024, msemaji wa jeshi la Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree alitangaza kuwa jeshi hilo limefanya shambulio lililofanikiwa la ndege isiyo na rubani huko Tel Aviv. Katika shambulio hilo, ndege kubwa isiyo na rubani ilitumwa Tel Aviv kutoka baharini katika mwinuko wa chini, na baada ya kuvuka tabaka zote za mifumo ya ulinzi wa Israeli imepiga jengo moja karibu kabisa na ubalozi wa Marekani mjini Tel Aviv. Mzayuni mmoja aliuawa na wengine 10 wamejeruhiwa. Haya ndiyo yaliyojiri katika siku 3-4 zilizopita, ambapo kama mtakumbuka majeshi ya Ansarullah kutoka Yemen yaliweza kupeleka droni na ikaingia katika mji mkuu wa Israel Tel Aviv, na ukafanya shambulio bila ving'ora ambavyo ving'ora hivyo vina alam ambazo zinatambua na kuhisi hatari inapotokea na kupiga makelele kwa ajili ya kuwatahadharisha raia watafute mahali pa kujificha wasidhurike. Ving'ora hivyo havikujua. Kadhalika kuna mfumo wa Iron Dome. Mfumo huu unaaminika kuwa ndio mfumo ulio bora zaidi duniani kote katika kuweza kushambulia na kuzuia mashambulizi ya angani. Hakuna silaha inayoweza kupita Mitambo hiyo isifyatue makombora kwa ajili ya kuvunja shambulio hiyo. Pia mitambo hiyo haikuelewa chochote kuhusu jambo hilo. Wataalam ama viongozi wa jeshi wa Yemen, Jenerali Yahya Saree alisema kwamba ndege hiyo ama drone hiyo iliyotumwa ni aina ya Wafa na ni mpya, ni kizazi kipya cha drone, na akatangaza kuwa drone hiyo hakuna mitambo yoyote katika ulimwengu kwa hivi sasa ambayo inaweza kutambua, yani hakuna rada inayoweza kutambua drone hiyo, kwa hivyo inaweza kushambulia wakati wowote. Na ametangaza wazi kwamba Tel Aviv na Israel nzima haina usalama wowote kwa sababu wanao uwezo wa kuishambulia Israel bila kuwa na kizuizi cha namna yoyote. Wakati Israel imepelekewa drone kutoka Yemen, kipindi hicho hicho wana mapambano wa Palestine Hamas walikuwa katika mapigano makubwa sana katika mji wa Rafah wakipambana na jeshi la Israel. Wakati huo huo upande wa Lebanon, Hezbollah wa Lebanon nao walikuwa katika mapambano na jeshi la Israel na wamefanya mapambano na wameleta taathira kubwa zaidi, kwa sababu katika eneo la mipaka ya Lebanon na Israel, Wazayuni waliokuwa wamejengewa majumba maeneo hayo takriban 80,000 wote wamekushaondoka na kuyatelekeza hayo maeneo. Wamebakia ni wanajeshi tu wakisubiri zawadi wanazopata kutoka kule Lebanon kwa wana Hezbollah wa Lebanon. Kwa hiyo hali ni ngumu kwa Israel. Zamani kulikuwa imani kwamba Israel haiwezi kupigwa na mtu yoyote. Israeli ina jeshi kubwa, na kila mara wapenzi wa mauaji ya Israel walikuwa wakitoa mfano wa vita vya mwaka 67 ambapo Israeli ilipigana na Syria, ilipigana na Misri na wakafanya vita kwa muda siku 6 na wote wakashindwa. Lakini leo kuna miezi 9 Israeli inapigana na kikundi cha watu wachache ambao hawana silaha, hawana njia ya kupata msaada wa namna yoyote, miezi 9 na hawana uwezo wa kushinda vita hivyo. Majenerali, vikosi vya usalama wa taifa vya kijeshi na vya kiraia vimemwambia waziri mkuu kwamba uwezekano wa kuwashinda Hamasi haupo. Miezi 9 tumeshindwa na hakuna mateka hata mmoja aliyepatikana kwa kupitia mapambano ya kijeshi. Hiyo ndio hali ya Israel. Sasa kinachosubiriwa, iwapo Israel itajichanganya na kuanzisha vita kamili na Lebanoni, huo ndio utakuwa mwisho wa kitu kinachoitwa Israel katika ramani ya dunia. Na haya si maneno yangu mimi, la hasha, ni maneno ya mmoja katika majenerali wa Israel ambaye amesema kwamba ikitokezea hilo Israel itakwama kama inashindwa kikundi kidogo tu ambacho hakina silaha, hakina msaada wa namna yoyote kutoka nje. Wameizingira ile Gaza, hakuna kinachotoka wala kuingia, hawapati chakula na wanawaua kwa njaa, wanawaua kwa kuwanyima dawa, wanawaua wanavyotaka wao, lakini still bado wanashindwa kumaliza vita hivyo. Kwa hiyo hali ni hiyo, ni mbaya kwa Israel, ni mbaya zaidi kwa Wafalastini, lakini waungaji mkono wa Hamas ni wengi na wana nguvu na wana uwezo wa kufikisha silaha zao kwa shabaha wanayoikusudia ndani ya Israel. Wakiwa wako wapi? Wakiwa wako Iraq, kuna Iran, kuna Yemen na kuna Lebanon. Hawezi Israeli kupambana na nchi zote hizi. Lebanon, Hezbollah imesema inayo mabomu milioni 1 ambayo hayo yana uwezo wa kufika mahala popote katika ardhi ya Israeli. Wasipoacha kuua watu Palestine, Hezbollah inaendelea kupiga kila siku ndani ya Israeli. Haya ndio yanayoendelea. Tunaendeleza hayo kwa sababu tunataka Waislamu na wanaotaka kufahamu mambo haya wayafahamu kwa ukaribu na kila kinachopita katika kila siku. Hakika ya mambo ni kwamba tunataka amani, hatutaki vita. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie hali za wale wenye mamlaka ya kuamrisha hivyo vita wabadilike nyoyo zao. Israel ndiyo sababu ya vita hivyo, lakini msimamizi wa vita hivyo na mauaji hayo ni Marekani, kwa kutoa silaha, kwa kutoa pesa na kutoa chochote wanachotaka Waisrael kuua wa Palestine kinatoka Marekani. Kwa hiyo ikiwa Israel itafahamu kwamba taifa la Palestini ndio taifa halali katika eneo lile na ukaleta taifa huru la Palestina ambalo dunia nzima inalitambua isipokuwa Israeli na Marekani, basi vita vitaisha. Lakini hali ilivyo sasa, hata huko Israeli kwenyewe hakuna maisha ya raha wala ya furaha. Wakati wowote wanajijua kwamba wataweza wakashambuliwa, na wakati wakazi wote wa Israeli wanalala chini ya mahandaki ya manyumba yao, si ndani ya nyumba. Sasa maisha kama hayo, furaha yake iko wapi? Mimi nilikuwa na kijana wangu alikuwa yuko kule Israeli, alipelekwa na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kujifunza masuala ya kilimo. Alikwenda kule wakati Hamas walipopiga maroketi 4,000 kwa siku moja, na wote walikuwa wanalala ndani ya mahandaki katika majumba. Maisha gani watu wanalala kama panya?
Kwa uoga. Na furaha gani watakuwa nayo? Hawa ni watu waliolaaniwa, sio kizazi kama vile wanavyotuambia baadhi ya watu kama hawa ni wateule wa Mungu. Wateule wa Mungu hawawezi kufanya yale ambayo Mungu anayakataza. Hilo jambo tutalikuja tulalizungumza kwa ufasaha, limeandikwa ndani ya vitabu, limeandikwa ndani ya Korani. Wateule wa Mwenyezi Mungu ni watu gani na ni kizazi gani? Hawa wanaoua watu ni Mazayuni. Mazayuni sio wateule wa Mungu. Kuna Mayahudi halali halisi na kuna Mazayuni ambao wamejaa tele Ulaya na wengi ni watawala katika nchi za Ulaya na hasa Marekani ndio wenye nguvu. Kwa hiyo wanapata nguvu na msaada mkubwa kutoka Marekani kwa sababu wao wana sauti kule. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kupatikane itifaki ya kumaliza hivi vita kwa wepesi na kwa haraka, ili watu wa Palestina na watu wa Israeli kadhalika, wale ambao ni watu wazuri, waweze kupata amani na kuweza kuishi kwa salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.